Huku mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne ukifikia tamati hii leo, swala kuu mwaka huu limekuwa mimba za mapema, huku zaidi ya watahiniwa 100 wakinaswa kwenye mtego. Takwimu hizi zikiwaduwaza wengi na kuibua mjadala kuhusu njia mwafaka za kupambana na kero hili. Na hata kabla waziri wa elimu Amina Mohamed kubuni jopo litakalotathmini visa hivi vya mimba za mapema kama alivyoahidi juma lililopita, mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini George Magoha amevalia njuga swala hili nyeti. Kurejesha mafunzo ya uzazi ni miongoni mwa mapendekezo yake.
It is now outdated to say that teaching family health in school should be delayed. I think we, including myself, we are very stupid. We have been surpassed by the social media. So can we start using the normal channels through your government and other people to teach these young children about their bodies?
Aidha, amependekeza serikali ikaze kamba dhidi ya mitandao yenye filamu za ngono anayodai inatumika sana kuwapa motisha wanafunzi kushiriki ngono wangali wachanga.
And I would also urge those with authorities and powers to consider blocking those pornographic sites.
Ni wazi kwamba ni mjadala ambao umekuwa vigumu kutokea baina ya mzazi na mwanawe, na madhara yake yamekuwa ni dhahiri. Mimba za mapema zimekithiri. Na je, kufungwa kwa mitandao ya ngono itaweza kuleta suluhu na kurejesha nidhamu miongoni mwa jamii?
Imeharibu watoto sana. Ukienda kwa simu, hizo mambo ya pornographic ziko. So kama ingewezekana, mimi ningesupport sana zifungwe.
Like they act like inciting people, so you like see it and want to try whatever that is there, so you get yourself doing something that is contrary to what you plan to do in your life.
So that kids can be able to understand the magnitude of sex, that it's just not a small practice, it has long-term influence and impact in their lives.
Huku wadau mbalimbali wakinyoshewa vidole vya lawama kuhusu matukio haya ya kutamausha, mzigo unaelekezewa wazazi. Kazogunga, Runinga ya Citizen.